What's good Tanzania, my name is Ricky Kisalala San. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya YouTube inaitwa Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. And today kwenye e-trending ya Rick Media na story ambayo inamuhusu mkurugenzi wa Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Joseph Kusaga. Bwana Kusaga amefanya interview na kipindi cha Bartender ambacho kinahostiwa na Jonijo kutoka Wasafi TV. Kusaga amezungumza vitu vingi sana, ni moja kati ya interviews ambazo zilikuwa nasubiriwa kwa hamu sana, na leo hii ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2019, kipindi hicho kimeweza kurushwa kupitia Wasafi TV na amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo issue nzima ya yeye kuinvest kwenye Wasafi Media, ambapo kwa upande wa Kusaga alisema kwamba si kweli kwamba ameinvest kwenye Wasafi Media, lakini amemsaidia vya kutosha tu Diamond Platnumz. Lakini pia Kusaga ameweza kuzungumzia swala zima la kwa nini nyimbo za Diamond hazipigwi Clouds Media Group, nikimaanisha hazipigwi kwenye vituo vinavyomilikiwa na Clouds ambavyo ni Clouds FM pamoja na Clouds TV pia. Kwa nini ngoma za WCB hazipewi nafasi pale? Na kwa upande wake Kusaga alikuwa amezungumza kwamba kikubwa zaidi alitoa ruhusa na alitaka mambo haya yaishe, na aliweza kuzungumza na wadau pale ambao wapo Clouds kwamba anahitaji ngoma zianze kupigwa, ngoma zote za wasanii wote wa Tanzania wapewe haki, ngoma hizo, ngoma zao ziweze kuchezwa katika kituo cha radio cha Clouds FM na Clouds TV pia. Lakini kwa upande wa Kusaga anaambia kwamba walianza kupiga ngoma za Mbosso, lakini mwisho wa siku uongozi wa WCB ulitaka Kusaga aweze kuandika barua kuelezea ni kwa nini miaka mitano hawajapiga ngoma za Diamond Platnumz na wasanii wa WCB alafu waanze kupiga sasa hivi, kitu ambacho kilikuwa kigumu sana kwa upande wa Kusaga kukifanya, na akaamua tu kuendeleza kile ambacho amekikuta na kipo siku zote ambacho kinafanyika na Clouds Media Group. Unaweza kumsikiliza hapa kwa undani zaidi Kusaga akifunguka kuhusiana na swala hili la Clouds FM pamoja na Clouds TV kutocheza nyimbo za wasanii kutoka WCB. Then you can drop your comment hapa chini, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.
Unajisikiaje kuona unasikiliza redio Clouds alafu asubuhi mpaka jioni hausikii ngoma Diamond ikipigwa, na ni mtu ambaye unafanya naye?
Naweza kuzungumza kitu kimoja, sio tatizo la Clouds. Tuulize uongozi wa Wasafi, sio Wasafi Media, sio, tuulize uongozi wa Wasafi. Mimi niliruhusu zipigwe, ikapigwa Mbosso, nikaulizwa kwa nini sijapiga miaka 5. Siwezi kumtaja nani, nyinyi wenyewe mnaweza mkakaa mkauliza. Tuandikie barua tuambie kwa nini hujapiga miaka 5. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna difference za watu wengine, na mimi nilienda kwenye radio nikasema sitaki tena kusikia bifu za mtu yeyote. Watoto wote ni watoto wangu mimi. Diamond mtoto wangu mimi, Alikiba mtoto wangu mimi. Leo nikisikia upige nyimbo ya mtu yoyote, sijali nani. Sijui kama unanielewa, sio weusi, sio nani, piga nyimbo kutokana na ubora wa mtu. Lakini kaambiwa niandike barua niwaambie kwa nini sijapiga miaka 5. Wao wana maamuzi ya kwao. Joe kashasema hana tatizo la Wasafi. Clouds imekubali kupiga. Uongozi wa Wasafi hautaki nyimbo zipigwe. Mimi nifanye nini? Mimi sina rights. He? Nikwambie ukweli. Nifanye nini? Sina uamuzi wa kufanya chochote. Wao wana uamuzi wao, wafanye uamuzi wao kama binadamu.